Wa Tanzania. Kiukweli movie za bongo zilikuwa ni za zamani, sasa hivi ni miayusho. Enzi hizo sanaa ya Kanumba, Msukule anakula unga, sio sasa hivi Msukule wakina Lei wanamvutisha hata bangi. Msukule anakula chips, huyo ni Msukule au mtoto akishua?
Jina langu naitwa Asmani Mzamiru Eliasa, ni comedian, pia ni stand up comedian. Nimeshiriki katika shindano la Kinondoni Talent Search, nilikuwa mshindi namba 4. Hapo ndipo sanaa yangu ilipoanzia uchekeshaji. Nimefanya movie na wazungu waliofanya tamthilia Siri ya Mtungi inaitwa T Junction, kwa sasa imetoka. Pia nimefanya movie na Diana Kimaro, director akiwa ni Jacobo Steven, pia na yenyewe imetoka inaitwa Ngoma ya Roho. Ni mwigizaji na ni comedian ambaye inafanya vizuri, natengeneza clip za mitandaoni za video na audio.
Sasa watu watarajie nini kutoka kwako, kwa sababu tumeshaona kwamba hii industry ina watu wengi zaidi, comedian wengi ambao waliwahi pia kutokea, na wewe umeamua kuja kufanya comedy kwa ujumla. Watu watarajie nini, au tofauti uliokuwepo ni upi kati yako na wana comedy wengine?
Kwanza nizungumzie kwanza, unapomwiga mtu sauti sawa, unaweza kuwa unampatia, lakini tunahitaji vitu vingi, yani kama vionjo. Unajua kuna watu wanaiga sauti za waheshimiwa, lakini wanaiga kama vile vile, yani kama hotuba aliyotoa ndio wanakuwa wanaongea. Lakini mimi ninapoiga sauti nahakikisha naweka zile pichi za vicheko, yani kwamba sauti ni ya huyu ila vicheko ni vya kwangu. Hicho ndicho nafanya. Alafu pia kuhusu clip za mitandaoni za video, unaweza nafanya ambazo tofauti na watu wengine kabisa. Yani nafanya vitu ambavyo nisingefanya mimi, asingekuja kufanya mtu mwingine tena. Ndio maana nikaitwa Akili Mbovu.
Okay, kwa hiyo wewe ni akili mbovu.
Ya, mimi ni Akili Mbovu kwa sababu unafanya vitu ambavyo haviwezi kufanywa na mtu yoyote tena.
Okay, sasa matarajio yako kwenye hii industry ya uchekeshaji kwa ujumla?
Ya, mimi nimekuja kubadilisha mfumo wa uchekeshaji, yani tofauti na zamani ile sijui mpake vinyago, sijui uvae tumbo, sijui nini ndio mchekeshe mtu. Mimi nimekuja, mimi sichekeshi hivyo, mimi nasimama nachekesha na mtu anacheka kweli. Umeona?
Okay. Sasa kitu chengine ambacho tunataka kufahamu, soko la industry ya filamu sasa hivi limeonekana limeshuka kwa asilimia kubwa zaidi. Wewe maono yako yakoje?
Aujue soko la filamu linashuka kwa sababu, umeona, linashuka kwa sababu walioko juu hawataki kuwaruhusu wengine waje. Umeona? Kwa hiyo labda mfano kama hawa mastaa tunaowajua, yani wanataka wao wakae nafasi zao zile zile, yani asije mtu mwingine, na kama kuna mtu mwingine anajua zaidi yao hawamruhusu wapande. Kwa hiyo ndio maana unakuta sini inatakiwa labda acheze Akili Mbovu, lakini huyu star anaona kwa nini tumchezeshe Akili Mbovu wakati Akili Mbovu akipiga sini zake mbili tu anatusua, yani kwa uwezo alionao. Kwa hiyo unaweza ukashangaa anamchukua mfanyakazi wake wa ndani, bwana utatukavia hapa. Kwanza hiyo kukwepa gharama, umeona? Kiasi kwamba unakuta labda director labda au mwandishi kaandika bwana wanaonekana wanakula kuku, lakini yeye akiangalia anasema hiyo wanaonekana wanakula kuku, kwa nini wasinywe soda? Yani kitu ambacho kishapoteza, yani kishapoteza. Kwa hiyo mtu kwanza gharama ndo zinafanya watu wanafanya vitu vibovu. Umeona?
Okay.
Movie sehemu ya kuchezea labda uwanja wa ndege wanashutia sheli. Umeona kitu ambacho yani kishapitwa na wakati.
Sasa watu wanataka kufahamu kwamba wamekusikia zaidi kwenye sauti ya Magufuli. Je, kuna uwezo mwingine ambao unaweza kuigiza viongozi wengine au wewe ni mtu ambaye unamuigiza Magufuli zaidi?
Mimi sijaanza kusikika kwa clip za Magufuli kwanza.
Okay.
Nimeanza watu wote wa Tanzania wameanza kunijua baada ya clip ile niliocheza na mdada mmoja ile ya baby ujue nakupenda, yani hata mimi ujue sijui ni nini, hata mimi yani ujue baby nishai kubakwa, yani hata mimi. Hiyo ndo clip iliyonitambulisha kwa Watanzania, sio sauti za Magufuli. Pia mimi naigiza sauti yani ya mtu ambaye yani nampenda sana, yani mtu ambaye anaweza kaniconvince mpaka nikaigiza sauti yake. Kwa hiyo mimi mpaka nikuigize sauti na kukubali.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna mtu atatokea ninayemkubali, naweza nikamuigiza sauti yake.
Okay. Sasa tayari umeshaingia kwenye industry na watu tayari wameshaanza kukuona. Watu wategemee nini baada ya labda miaka 5 ijayo?
Kwa kweli miaka 5 ijayo nitakuwa mbali sana. Kwanza nisingependa miaka 5, labda miaka 2 baadaye nitakuwa nimefanya nini.
Okay.
Kwanza sasa hivi nataka nitengeneze clip ambazo zitaanza kuruka katika TV. Pia nimefanya series moja nimecheza na maufundi ambayo itaanza kuruka katika TV.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo watu wategemea mambo makubwa kutoka kwangu pia.
Okay. Cha mwisho kwa serikali kwa ujumla.
Yeah. Serikali inaomba utusupport. Ujue kuna watu wengine wanaweza wanasema yule anaiga sauti ya mheshimiwa, lakini naitumia vilivyo, maana natumia sauti ya mheshimiwa kuwaelimisha watu. Labda ninavyokuambia usitembee na mwanafunzi. Umeona? Labda kama mheshimiwa alisahau, mimi ndo nakuambia. Natakiwa Watanzania tuwe na uzalendo. Hivyo ndio vitu ambavyo natakiwa Sisi tuwe navyo. Umeona? Kama labda naweza nikasema kwamba ujue mheshimiwa anafurahisha sana. Kwa maana kitendo alichonifurahisha ni kwamba kwanza ameletewa wale wafungwa wanyonge kakataa, umeona? Kwanza ana utu, umeona? Kwa hiyo pale siku labda clip tutategemea mpya, labda naweza nikasema kwamba Watanzania
Kiukweli mzoea vya kuchinja hawezi vya kunyonga. Nimeshindwa kunyonga bangi, nitaweza watu?
Umeona? Kwa hiyo mheshimiwa ananifurahisha sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.